Na ninapomshukuru Mungu namna hii na kumshukuru Baba, unajua mtu ambaye amekuvusha mahali kukufikisha mahali, lazima utambue alichofanya kwenye maisha yako. Na ninapozungumza namna hii ninamaanisha kwa sababu miezi michache sikuwa huyu unayeniona. Nilikuwa ni Daudi nachunga kondoo. Haleluya. Nilikuwa niko mafichoni, kwa hiyo Baba akanitoa mafichoni ya kwamba unaweza ukampiga Goliath, njoo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Baba. Na kwa neno la Baba naomba nitaje namba yangu ya simu. Mimi ni nani hata nisitii neno lako Baba? Namba yangu ya simu ni 07 07 52 0752 22 87 80, 0752 22 87 80. Na bila kupoteza muda, naomba tufungue kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 13 ni neno ambalo tumelizoea, lakini leo nimemwomba Mungu atupe ufunuo mpya. Waefeso 6:13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hebu sema kusimama. Sema kwa sauti, kusimama. Alafu angalia kile kitabu cha Isaya ile sura ya 52. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 52 ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Isaya 52 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Ule mstari wa pili anasema, jikung'ute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kwa kifupi sana asubuhi ya leo. Andika jambo hili ya kwamba misingi ya kifamilia inaweza ikashikilia nafasi yako kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye ndoa yako. Misingi ya kifamilia inaweza ikashikilia nafasi yako au ikakutoa kwenye ile nafasi ambayo ulitakiwa uketi, hasa kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye eneo la ndoa ambalo tunajifunza. Na kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 nimejaribu kusoma kwenye tafasiri mbalimbali za Kiingereza, na naomba nikusomee kwenye tafasiri ya Amplified Bible. Oh, wale wanaopiga jamani, niko kwenye madhabahu. Kuna watu wanapiga hata sasa hivi, niko kwenye madhabahu. Kwenye Amplified Bible anasema, therefore put on God's complete army that you may be able to resist and stand your ground, and to stand your ground on evil's day of danger, and having done all the crisis demands, to stand firm in your place, in your place. Kwa unaona Biblia ya Kiingereza imeongeza neno zuri kabisa ya kwamba in your place, maana yake kwenye nafasi yako. Kwa hiyo anachozungumza hapa ya kwamba pamoja na kwamba tutapambana vita katika ulimwengu wa roho, usilenge tu kupambana vita, lakini lenga baada ya kupambana hiyo vita kusimama au kukaa kwenye nafasi yako. Tunaenda sawa? Kuna mtu hajanielewa ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vita ya nafasi. Na Engineer Goodluck Mshi aliwahi kutufundisha vita ya viti, na kuna namna Mungu ametuconnect sana na Mwalimu Goodluck Mshi, kwa sababu aliposimama na lile somo la vita ya viti, Ilikuwa ile wiki ya kwanza niliyosimama, kwa sababu tulifatana, ilikuwa nifundishe somo linasema vita ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu akanipa somo la misingi, na nilipomaliza engineer akaanza kufundisha vita ya viti. Lakini alifundisha kwa kona ya kwake. Labda Mungu akitupa neema wakati mwingine tutajifunza juu ya vita ya nafasi. Ya kwamba katika ulimwengu wa roho vita tulio nayo inalenga nafasi ulio nayo. Iwe ni kwenye ndoa yako, una nafasi. Una nafasi kama mke kwa mme, na una nafasi kama mme kwa mke, na una nafasi kwenye hiyo familia ulioolewa kama mkwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo vita iliyoko katika ulimwengu wa roho inalenga kuondoa nafasi yako, au misingi ya kifamilia inapambana sana kuondoa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Na kuna watu, mchungaji, ni jina tu kwamba tumeoa au ni jina tu kwamba tumeolewa, lakini kiukweli ya kwamba hata kama umeolewa ni kama vile hujaolewa, unafanana na watu wengine ambao hata hawajaolewa au kuoa, kwa sababu nafasi yako kama mke kuna mtu mwingine ameishikilia na anapata stahiki zote za hiyo nafasi kama mke halali, wakati mke halali umeachwa ndani kama nyumba yenye magofu. Na angalia, inawezekana unaomba Mungu, naomba amani, Mungu kila aliyemshikilia mume wangu napiga kwa damu ya Yesu. Sasa pamoja na kwamba unaomba namna hiyo, lakini haujaomba maombi ya kuketishwa kwenye nafasi baada ya kupambana hiyo vita ya kwamba sasa Mungu, ninaketi kwenye nafasi kama mke halali wa huyu baba, kama mme halali wa huyu baba. Umepambana vingine, lakini baada ya yote haujasimama. Muulize jirani yako, wewe umesimama? Mwangalie usoni, muulize, wewe umesimama? Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameomba lakini hawajaketi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo jioni ya leo tuna ibada kubwa sana maalum ambayo Bwana atakuwa anatuketisha. Iwe ni kwenye nafasi yako ofisini atakuketisha, iwe ni kwenye uchumi atakuketisha, iwe ni kwenye ndoa atakuketisha, iwe ni nafasi ya masomo ya watoto wako, Bwana atawaketisha na watasimama kwenye hizo nafasi katika jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Bwana asifiwe. Sasa kwenye Isaya anasema hivi, E Yerusalemu, jikung'ute mavumbi yako uketi. Hebu sema uketi. Sema kwa sauti, uketi. Maana yake huyu Yerusalemu amefungwa kwa jinsi ya rohoni, na pamoja na kwamba ni Yerusalemu na ni mji mtakatifu wa Bwana, lakini alikuwa ameketi. Kuna nafasi ambayo alitakiwa aketi, lakini kwa sababu amefungwa hajakalia ile nafasi. Sasa Mungu anamwambia Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, na ukishajifungua vifungo vya shingo yako, tafuta sana kuketi kwenye nafasi ya kwako. Haleluya. Na tunaposhughulikia misingi ya kifamilia, hatuishii tu kushughulikia misingi, lazima tuketi kwenye nafasi za kwetu, lazima tuketi. Na kuna watu Bwana atawaketisha jioni ya leo, na mimi natangaza hapa, mabibi na mabwana, ya kwamba nafasi zetu wamekalia watu wengine, yatosha. Acha Bwana atuketishe kwa jina la Yesu. Pokea kuketishwa kwenye hiyo nafasi ya kiuchumi. Sasa kwa picha hii unaweza ukaelewa, tunaomba yule farasi tena, tunaomba yule farasi. Alafu nikupe ndoto kidogo tuingie kwenye maombi. Tunaomba yule farasi. Kwa maelezo haya unaweza ukaelewa. Kama yuko karibu, kama haiko karibu tuendelee. Tunaomba yule farasi hapa. Tuangalie hii picha hapa haraka. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo tunafundisha kwa zana pia mchungaji. Ni kitu nimesoma na kwenda na zana kwenye darasa. Kwa hiyo kama iko mbali basi tuendelee wakati wanaitafuta. Ngoja nikusomee hizi ndoto haraka haraka. Wakati wanaitafuta na wakaipata tu tutaendelea. Naomba usikilize hii ndoto, na unasoma ndoto kama mchungaji alivyokuwa anaeleza. Ndoto zingine inabidi tu ucheke, ndoto zingine inabidi tu ulie, kuna ndoto zingine inabidi tuanze kunena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ndoto hizi. Anasema, Shalom mtumishi, hongera sana kwa masomo mazuri sana, umetufungua ufahamu kupitia masomo yako.
Mwalimu, juzi usiku mwenzangu ambaye ni mme mtarajiwa aliota ndoto, tuko madhabahuni tunafunga ndoa, halafu ghafla ilipofika wakati wa kuvarishana pete, zile pete zilipotea mazingira ambayo hayajulikani. Zilipotea mazingira ambayo hayajulikani. Na anasema mchungaji akastaajabu kwa hili jambo na akamwambia hili jambo ni la kushangaza, na akamwambia inabidi muanze upya. Ndipo mwenzangu akashtuka, na sisi tunatarajia kufunga ndoa mwezi wa 10. Kwa mwezi wa 10, mwezi ujao wanafunga ndoa, na wameota hii ndoto. Alafu ndoto ya pili, ukipata tu ule mchoro utaniambia. Ndoto ya pili anasema, namshukuru sana Mungu kwa mafundisho yako mazuri, ninazidi kufunguliwa. Mtumishi, kuna ndoto nimeiota kuwa mume wangu alinituma nikanunue sanda mbili. Alinituma nikanunue sanda mbili. Hii ni ndoto. Na anasema hivi, moja ya kwake na nyingine ya kwangu. Lakini nilipokwenda kununua hizo sanda dukani, nikamkuta rafiki yake dukani, na ndiye aliyenunua hizo sanda kwa shilingi 400,000, na akanipatia hizo sanda, alafu nikashtuka. Ndoto zingine zinafurahisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kwanza yule farasi hapa. Tuangalie yule nafasi farasi. Huyu farasi kuna picha A na kuna picha B. Huyu A ni Yerusalemu, amefungwa, anatembea kwa miguu. Na huyu B ni mtumwa, amekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Na inawezekana ukianza kufuatilia maisha ya huyu jamaa ambaye anatembea kwa mguu wakati alitakiwa pande farasi, utagundua kwamba kuna misingi ya kifamilia na utambulisho wa kifamilia. Kwa hiyo umefuatilia na kumnyang'anya nafasi yake, na yeye anaendelea kutembea kwa miguu bila kujua kwamba alitakiwa apande farasi. Sasa huyu jamaa akiamua kuomba, inawezekana akapambana, akapambana na akapambana na huyu mtumwa aliyepanda na farasi wake. Sasa Mungu anasema tafuta sana baada ya kupambana, sio tena uendelee kutembea kwa miguu. Baada ya kupambana tafuta sana ukae kwenye nafasi ya kwako. Haleluya. Ukae kwenye nafasi ya kwako. Kuna watu maofisini tunapambana ya kwamba kuna watu wameenda kwa waganga wakachukua nafasi za kwetu. Kwenye ndoa unapambana, kuna watu wamemshikilia mume wako kwa njia ya madawa, unaomba na kuomba, lakini cheki, baada ya maombi yako haulengi sana kuketi kwenye nafasi yako. Sasa jioni ya leo pokea kuketishwa kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Washindi wangesema amen hapa. Nasema pokea. Lazima farasi wa kwako utampanda mwenyewe, utampanda mwenyewe. Ndoa yako utaenjoy mwenyewe, ndoa yako utaifurahia mwenyewe kwa jina. Kuna watu hapa ni jina tu kwamba waume zao wana uchumi mzuri, lakini kwa kweli hujawahi kupewa hata shilingi 100 ya huyo mume wako. Lakini ukifungua simu yake ukaangalia transaction zilizofanyika kwa mabinti wengine, utashangaa. Ukimuomba hela ya mboga anaacha shilingi 2500. Lakini wale wengine wakimuomba hela anatuma muamala mkubwa kabisa. Kwa nini? Ni jina tu kwamba wewe ni mke kwenye hiyo familia, lakini nafasi huna. Muulize jirani yako, nafasi wewe unayo? Ukiona amekasirika, nitakie tu amani. Inawezekana ni jina tu kwamba ameolewa, lakini nafasi imeshachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hizi ndoto, nianze na hii ya sanda, nianze na hii ya sanda, nianze na hii ya sanda. Niende haraka haraka angalau tupate hata dakika mbili za kusema na Mungu. Jambo la kwanza, sanda ni ishara ya roho ya kaburi. Sanda ni ishara ya roho ya kaburi. Na kwa nini nimesema roho ya kaburi? Kwa sababu roho ya kaburi inafanya kazi na roho ya mauti. Roho ya kaburi inafanya kazi na roho ya mauti. Na andika tu Marko 15 ule mstari wa 46 utasoma, kwa sababu ya muda sitakusomea. Kwa hiyo nilichotaka uone ni kwamba kwenye ndoto hii inaonesha kwamba kuna roho ya mauti inayofuatilia hiyo ndoa, ili yamkini kuua ndoa yenyewe au kuua watoto au kuua uchumi au kuua elimu au amani ya ndoa au imani yao ya wokovu. Na jambo la pili, unaona mme akimtuma mwanamke kwenda dukani kununua sanda, na anakutana na rafiki wa mme wake, ndiye ananunua sanda na kumkabidhi, naye anapokea. Hii ni ishara kwamba kuna kosa mme wake atalifanya, na lile kosa litafungua mlango wa roho ya kaburi na mauti kuingia kwa kumtumia huyu mwanamke na huyo rafiki wa mme wake. Sasa hapa uwe mwelewa, unielewe vizuri, hii ni lugha ya picha, sema amen. Kuna kosa ambalo atalifanya huyu mwanaume na litafungulia roho ya mauti, ambayo hii roho ya mauti itaingia kwa kumtumia huyu mwanamke na kumtumia rafiki yake. Na nimesema kuna watu ni jina tu tuko kwenye ndoa, sema amen. Na wale wanawake wanajua na wale wababa wanajua. Kuna saa nyingine inabidi watu waende nje ya ndoa kwa sababu huko ndani kuna watu hawajakaa kwenye nafasi zao jinsi inavyopaswa. Na ninakuombea kuanzia leo ukae kwenye hiyo nafasi jinsi inavyopaswa kwa jina la Yesu. Na kuna mtu anaingia kwenye ndoa yuko raba shanda raba saka. Wewe kunena kwa lugha ni huku kanisani. Kwenye ndoa wewe ni mke, wewe ni mme. Na hata baba akiwa nyumbani uchungaji anaweka kwanza huku kanisani. Akienda kule nyumbani ni baba wa familia na ni mme halali wa mke wake mzuri. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu kwamba tuna mama mzuri sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa nyumbani, wokovu wako au kushandalazi kwako kuweke kwanza pembeni, timiza majukumu yako. Mwambie jirani yako, timiza majukumu yako kama mme au mke kwenye hiyo ndoa. Sio muda wa unafika unaanza rika shando rika saka rika shata wewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira huyu mwanaume atayafungua na yatapelekea huyu rafiki yake na mke wake wafungulie roho hii ya mauti. Na jambo la tatu, sanda ni nguo ambayo anavishwa maiti, na watu wananunua sanda pale kunapotokea msiba kwa ajili ya kumvisha maiti. Kwa hiyo kuna kama huyo mama alitumwa na mume wake kwenda kununua sanda, inamaanisha tayari roho ya mauti imekwisha kuingia kwenye hiyo ndoa, na kuna vitu tayari vimeshakufa. Kuna vitu tayari vimeshakufa. Kama anamtuma kwamba kanunue sanda, inamaanisha roho ya mauti imeshaingia na tayari kuna vitu fulani fulani vimeshakufa. Na naye alipoamka akasema ni ndoto tu, lakini kumbe kuna kitu kikubwa, kwa sababu nilipozungumza naye alianza kuniambia vitu vya ndani ambavyo siwezi kukueleza, na akanisemesha pia ndoto nyingine. Naomba tu niiseme, sio nzuri sana lakini niiseme ili kwamba tupate ufahamu. Akasema ya kwamba mme wake aliwahi kuota nyoka mkubwa, na huyo nyoka alikuwa ameshikiliwa na bibi. Huyo nyoka akaingia sehemu zake za siri, akapita hapo akaingia mpaka ndani. Anasema kuanzia hapo kuna vitu fulani fulani havijakaa sawa kwenye ndoa. Takia amani namna hii. Hebu simama tuombe. Mimi sijasema chochote. Sijasema chochote. Lakini uwe mwelewa. Kwa hiyo light kama wangejua nyoka kuingia hizo sehemu maana yake nini na wakaomba, inawezekana heshima isingepotea. Lakini kwa sababu waliamka wakasema ni ndoto tu, ndio maana kuna shida, kuna vitu vimeshaanza kufa. Na sisi tunaota ndoto tunapuzia, endelea kupuzia. Na nikushauri tu kwamba hakikisha tafuta vile vitabu vya mwalimu vya ndoto, Mwalimu Mwakasege, soma na kusoma, kwa sababu ndoto ni nyingi, inawezekana tusitafasiri zote. Soma hivyo vitabu, vitakusaidia. Angalau utapata angalau mwanga kidogo wa kukusaidia. Nyanyua mikono yako juu. Na usisahau kitabu chetu kimeshafika pale nje, ni shilingi 5,000. Hakikisha unapata hicho kitabu. Hebu sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofunguliwa na adui akapata uhalali wa kuingilia kati Maisha ya familia yangu na akashikilia nafasi zetu. Bwana, asubuhi ya leo ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bwana, ninapiga, ninapiga, sema ninapiga kila misingi iliyoshikilia nafasi yangu kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye masomo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe misingi, achia, achia nafasi yangu saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, sema achia, sema achia, sema achia kwa damu ya Yesu. Bwana, asubuhi ya leo ninaketi, ninaketi, sema naketi, sema naketi kwenye kila nafasi ambayo ilitakiwa iwe ya kwangu kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote ambaye amekalia nafasi yangu, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye masomo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaachilia radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto. Pigwa, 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 toka, toka kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu. Asubuhi ya leo ninaketi, sema naketi, sema naketi, sema naketi. Kila vifungo ninafungua, toka, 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 sema toka, sema toka, sema toka. Haya, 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 omba, jifungulie vifungo halafu keti, jifungue vifungo na keti. Rabashanda rabasaka, ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, endelea kuomba, pambana, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Jifungue vifungo vya shingo yako, na ukishajifungua hakikisha unaketi, hakikisha unaketi. Usipambane na mme wako, wewe pambana na nafasi ya ndoa, pambana na nafasi ya mke halali wa huyo mwanaume. Rabashanda raba. Inawezekana wewe ni boss kwenye kampuni, lakini maamuzi anafanya secretary. Usipambane na secretary wa kwako, pambana na nafasi ya kwako. Rabashata, sema na keti, sema na keti. Sijaona watu wanaoketi, sijaona watu wanaoketi. Mai, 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 mai. Sijaona watu ambao wanasema mtumishi, ninaketi kwenye nafasi yangu asubuhi ya leo. Haya keti, haya keti, ndio. Rapapapa katayaba yakamasaya yandariabasaya kantariaba. Hayo mapepo yanaachia nafasi yako, hiyo misingi inaachia. Pambana, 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 ndio, pambana dada, pambana mama. Karabo shekeriabo rikiriarabashana kandariabo saka.
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako, damu yako ya thamani inenayo mema na ikawanenee mema kinyume cha mabaya yote. Kila nira na kifungo kikapate kuvunjika asubuhi ya leo. Baba, saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa, nasi tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto na utukufu wako ajabu, kawalinde njiani, watunze, wabariki saa hii e Bwana, wanapokwenda makazini na wanapokwenda mahali mahali, ruhusu utukufu na uso wako uende pamoja nao, na wavika kibali asubuhi ya leo kama kibali cha Yusufu na Danieli na Esther. Ruhusu damu yako ya thamani ikiwapatanisha na vitu vya baraka kwenye maisha yao. Jehova, ninaomba na kukusihi kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo tunazileta mbele za uso wako asubuhi ya leo. Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka yetu, na uwabariki watoto wako daima, na neema yako na fadhili na huruma na rehema ziende pamoja nasi daima, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Inua mikono yako tena, pokea mbaraka wa Bwana. Inamisheni vichwa vyenu, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Waliobarikiwa, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ni wakati mwema. Naomba tafadhali chukua dhabihu na sadaka yako nzuri, sadaka inayogusa moyo wako asubuhi ya leo. Wewe uliyeko hapa, wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotufuatilia kwa njia ya TV online, ni wakati wa kutoa sadaka na tunawakaribisha kumshukuru Mungu pamoja asubuhi ya leo. Wakati unapotoa sadaka, naomba kukumbusha kwamba pale nje patakuwa na kitabu alichoandika Mwalimu Emilian, utatuzi wa matatizo yanayotokana na misingi ya kiroho na ya kifamilia au ukoo. Hili ni toleo la pili na ni miongoni mwa mafundisho ambayo amekuwa akifundisha hapa. Lakini pia naendelea kukumbusha juu ya Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, kuanzia Jumapili na Jumatatu tunaendelea. Lakini pia nakukaribisha kushiriki pamoja nasi baada ya kusifu na kuabudu siku ya Jumapili. Usikose kufika pamoja nasi jioni hii. Tutakuwa hapa pamoja pia na Mwalimu Engineer Goodluck Mushi, lakini na wahubiri na watumishi wengine kwa ajili ya maombi maalum ya jioni ya leo. Usiache kufika katika maombi jioni hii. Mungu Mwenyezi akubariki sasa na daima. Tumsifu Yesu Kristo.